Another beautiful Thursday katika MfahamuKiongozi, where we get to give you stories from different leaders across the nation na pia katika mataifa ya nje. Na hii leo nipo hapa kuhakikisha kwamba ninakupa story ambayo hujasikia, na bila shaka siku zote huwa nasema any other leader mwenye ungependa nimtafute, unanipigia kwa 22047 mitandao ya kijamii, nitamtafuta. Bora tu wewe umtaje. Jina langu ni Liz Mutuku kuanzia sasa na kuendelea. Na hii leo nazungumza na naibu gavana wa kaunti ya Murang'a, one of the youngest DGs we have in the country. Lakini alitoka wapi? Maisha yake yalikuwa namna gani? Ni kipi ambacho kilimsukuma kuingia katika masuala ya uongozi? Tutamwita Gen Z, lakini wacha tu mwenyewe atatuambia kama ni Gen Z. How are you, DG?
Niko salama kabisa.
Hata mimi nimeshukuru kwamba umenipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo.
Yes.
Nitaanza kwa kuuliza, wengi wametembea safari ya maisha, lakini kwako imekuwa namna gani? Ulizaliwa wapi? Life ilikuwa namna gani? Some of the childhood memories.
Unataka kunirudisha nyuma kabisa.
Lazima nirudi huko.
Yes.
Yeah.
Kwa ambao wanatusikiliza, jina ni Stephen Mburu Munania. Munania is the name of my father. Na yeye ni kasisi.
Oh.
Is a reverend
Mtoto wa Rev. I can imagine.
Wa kanisa ya Anglikana pale Diocese ya Thika. Alikuwa kasisi kutoka nikiwa mdogo na lakini sasa ako Marekani ndiko anahudumia na anahudumia Wakristiano huko. So nimezaliwa pale upande ya Murang'a mahali kunaitwa Gatanga constituency, ward inaitwa Kariara, allocation inaitwa Mbogiti, kijiji inaitwa Karega. Yeah.
Life ilikuwa namna gani? Because this is what makes your story.
Nikaenda shule tu hapo hapo tu Karega Primary ikianzia, and then nikaenda St Patrick Muthande Primary School.
Aha, umesema katika familia watu wangapi?
Yes. Familia ya watu watatu.
Watu watatu.
Yes, watu tuko watoto watatu. Eh.
Maisha ya watoto wa pastors, let me call them pastors ama makasisi, kwako ilikuwa namna gani?
Ah, similarly, kichapo tulipokea. Kichapo tulipokea, na bila shaka it also shaped who we are kwa sababu I also grew up in church.
You never thought like mimi nataka kukua kama my father?
Unajua chenye kanisa huwa inafunza mtu ni ile courage ya kutoka, yani kuongelesha watu, kutokelezea, speaking your mind, speaking in front of people, doing activities mbele ya watu, kuengage na community ama maneno ya community. So mimi I grew up in church.